Mazee, ni kama hakuna kitu Watanzania wa Bongo walikuwa wamengojea kama kuanguka nayo, kuanguka na wasanii wao pale on social media. For some time now, mi nimekuwa nikifuatilia, kumekuwa na something weird. Achana na hii time ya elections, hizi protests zimetokea, no. Back during campaigns, there was something weird. Because how come unapata all the big artists ambao ni top artists sio tu in Tanzania lakini in East Africa wana support a particular candidate, candidate moja, CCM's candidate, President Samia, walikuwa wanamsupport before elections, during campaigns, wana perform kwenye campaigns zake, na ni wasanii wote, all artists. Yani very weird, because haiwezekani hata kama uko na popularity gani, unapendwa aje, haiwezekani kila mtu maarufu, everybody who is famous anakusupport. Like 99.99% of famous people wanakusupport. Yani I make sense, wana influence campaign zako, I make sense. Because hata ukiangalia here in Kenya, the elections was just the other year hapa 2022. Uliona hata kuna wenye walikuwa wanajitokeza kusupport, sio wote walikuwa na support side moja. Wengine walichoose kukaa kimya, wengine walisupport side moja, wengine side ingine. So unaona hiyo ina make sense. Hata Nigeria kuna time kulikuwa kuna ile campaign ya end SARS, ile police brutality. Wasanii walijitokeza kusupport that movement, lakini wengine walikaa kimya. Unaona, sio kila mtu ingetokea eti everybody anakaa silent a support, kila mtu tu amekaa. It's weird, lazima kuwe na sides mbili. Sasa hii ya Tanzania, time ya campaigns, all the artists walikuwa wana support Samia Suluhu, wanamkampenia kwenye social media, wana post nini, endorsements za kumsupport, flyers, zile posters, just name it, na ikaendelea hivyo hiyo trend. But ukiangalia comments, ulikuwa na, hata nimepitia, nimego back nikaangalia, ulikuwa na notice kuna tu something ilikuwa off. Watu walikuwa wanawaambia achana na politics, wanawaambia don't support only one candidate, talk about the detention, the arrest of opposition politicians kama kina Tundu Lissu. Kulikuwa kuna hiyo, hata ukiangalia kwa comments unaona kitu kama hiyo. But the fact that walikuwa wana ignore hizo zote, hiyo ilikuwa ni picha fulani kwamba there's something going on. Sasa mi nataka tu niangalie what could have led to that, wasanii kusupport to the ruling party, the ruling candidate, government. Kwa nini wasanii wa Tanzania walikuwa na support government wote? Sasa reasons ni hizi hapa. Nimejaribu kuuliza uliza watu wenye wako huko, lakini pia kuchimba chimba chini, kufanya tu utafiti kidogo. Sasa moja reason napata moja ni the fact that wasanii wengi wanaogopa serikali, wanaogopa kuoppose government. Kwa nini? Unaweza ukafungiwa, unaweza ukastopiwa kuimba, kurelease ngoma through Basata. Because ukisupport vitu zenye ziko against serikali, unaweza ukaleboliwa kama unafanya uchochezi. Unaelewa? Unatumia platform zako, usanii wako kuchochea. That is one. So wanaogopa serikali, wanaogopa kuletewa vitu kama kufungiwa nini nini. Because I remember kuna hii Basata walikuwa wanafungia wasanii. Ukitoa ngoma iko na lyrics dirty, unafungiwa. So imagine ukiambiwa, ukileboliwa unachochea wananchi unaelewa, kwa kuongelea vitu negative about government. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kulinda interest zao. Unaelewa? Wasanii wengi wa Tanzania wako na ma investments, like Diamond ako na media, ako na label, Alikiba ako na media, ako na record label, Harmonize ako na record label, ako na ma investment hapa na pale. Sasa I think wana protect their interests in terms of hawataki kuclash na government. Unajua there are a lot of processes za kiserikali kama licenses za mabiashara nini nini, vitu mingi tu. So I think hiyo wana interest, wanalinda that interest, wanajitenga na anything ambayo inaweza waweka against gava. Na unajua the ruling party imekuwa na that power over the years, over time na vitu kaa hizo. Ya tatu ni of course kulipwa.
Hiyo ni obvious, huwezi ukaperform kwa hizi campaigns bure, unaelewa? So walikuwa wamelipwa time za campaigns wana, so huwezi ukiwa una ushaji associate na a government like that, huwezi ukajitokeza ukaanza kupinga ama kukemea like detention ya Tundu Lissu, ameshikwa, uanze kuongelea, unaona tu. Alafu pia kitu ingine, their constitution inaruhusu government ku take action on everything tu, unaelewa? Zile ma court process. So I think wasanii tu ni waoga wa serikali, wanaogopa kufuatwa, kufungiwa, kukua, yani hivyo tu, because niliona there's a particular influencer in Tanzania, nimefanya research, anaitwa Nifa. Yeye alikuwa na support maandamano, alikuwa na support hii maandamano ili happen 29th of October. I mean, yeah, hii time ya uchaguzi. So inasemekana ameshikwa na hajulikani yuko wapi, unaelewa? So ako in detention, ako prison, hajapelekwa koti, hajafanyiwa nini, because alipost tu something ya kusupport maandamano, kusupport peaceful protests. So unaona kitu kama hiyo ndo inafanya hiyo uoga na hawana hiyo inaitwaje? Hmm? Hawana hiyo strength, spine ya kuoppose government katika platform zao tu za social media. That is my take. So after all that, who do we blame? According to me, mi naweza nikadhani wange choose tu kukaa kimya. Yeah, kama unaogopa serikali, unaogopa kuongelelea what is happening, negative things ambazo zina happen in the country, wangekaa tu kimya basi, because I believe wangekaa kimya hakuna kitu wangefanyiwa hata na serikali yenyewe. Usioppose, usisupport, ukae tu kimya. Na wakikulipa labda uperform, yani useme tu uko busy labda na kitu kama hiyo tu, lete tu something, lakini you keep off elections, you keep off politics. Hiyo ingesaidia. Kitu ya pili, kama wangeungana na waongee kwa sauti moja, na I know wasanii wako na wanakuwa na zile groups hapa na pale, kuna wasanii marafiki marafiki, vikundi vikundi. Yani imagine kama tu wangeamua tu waungane pamoja na wa keep off ama wa call out the negativities na government wote, all of them. Nazungumzia Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, wakina Zuchu. Imagine wangeamua tu na sauti moja, which haiwezekani because individually kila mtu anaogopa kivyake. So hata hiyo talk ikitokea, of course kuna wale masnitch watasema ABCD, because wote wasanii hao wote wamejiportray kama agents wa government, unaelewa? Kwa hivyo hata kutoka hivyo ndio wapate that energy kutoka pamoja, kila mtu oppose ama a criticize the negative things, kama hii vijana kuuliwa ni kitu ambayo inaweza kuwa very hard because masnitches wako wanaogopa tu generally. Na kama ingewezekana wafanye hivyo, I think hakuna kitu government ingewafanyia. Imagine all the big names, A-lists artists in East Africa ambao wanatoka Tanzania wangeungana na watoe hata kama ni generic message ya kukemea what happened, wangefanyiwa nini? Wangekuwa arrested wote? Very hard. Wangekuwa prosecuted aje wote? Yani kuzimiwa, kunyamazishwa, yani wote ingekuwa ngumu because ile influence wako nayo. Imagine unajaribu kuzima ama ku crucify ama kutarget Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Zuchu at the same time because wame criticize government. Hiyo hainge happen, ingekuwa ni outrageous, ingekuwa weird because hao watu wako na influence na hata wananchi wangepata nguvu kuwa support, kuwa back. So I think, I don't know, wangeamua tu. Kingine pia ni the media. Media pia, kama media ndio haiongei, msanii ataongea? So I think wasanii wanajiambia hivyo hata individually. But you know what happened after wao sasa kukaa kimya, walianza kutoa hizo ma messages of sorry, kutoa pole, na walikuwa wanatoa almost simultaneously at the same time. Na unaona tu hii ni kama ni kuna script fulani inafuatwa because wote walikuwa wanatuma the same message. Uh, Except for a few. Nimeona nani, Alikiba ndio ame post something leo tu about nini after hizo akupost hiyo time kila mtu alikuwa na post. Amepost leo akasema anaomba msamaha kwa kuwaudhi wa Tanzania. Hiyo ndo nimeona amepost pale, lakini wengine wakina Diamond walipost, Diamond, Mario, Rayvanny, wote walipost almost the same time na waka share the same message, almost the same message. Ikafanya watu wakakasirika zaidi ukiangalia comments, matusi nini, yani I'm telling you. But we'll just have to wait and see. All in all naweza nikasema mazee, msanii ni kioo cha jamii. Msanii, an artist is a reflection of the society. An artist akona hiyo, wamebarikiwa na talent ili kukuwa kioo cha jamii, kureflect what is happening kwa society. Haufai kukaa kimya hata kama consequences ziko heavy aje, haufai kukaa kimya, inafaa unaongea. Unaweza ukaleta tu positive criticism. Si lazima utukane mtu kama msanii, unaongelea tu objectively kitu ili happen, una point out. Lakini hii yao wanatoa tu pole pole, wangesema tu kwa vijana ambao waliuawa, mazee tunatoa pole, maybe families ziweze kupata tunawatakia nini katika kuretrieve, kutafuta bodi za vijana wazikwe kwa amani vizuri. Yani hiyo statement kama hiyo inge make sense zaidi kuliko kusema tu pole, nisameheni. That is my take. I had to talk about this one. Yeah, that's what's up. So hiyo tu ndio opinion yangu and what I had to say about vile nimeona wasanii wanapitia wakati mgumu, wasanii wa Tanzania pale social media wanaona moto kweli kweli, matusi, wanakuwa cancelled, wanakuwa unfollowed. Diamond amekuwa unfollowed na almost over 100K followers wameenda, wakina Harmonize wana eh. Alafu hii ya Harmonize pia kuperform hiyo siku ya swearing in ceremony pia imekasirisha watu wengi sana. At least angekaa tu kimya. So Watanzania generally waliona ni kama wasanii wame betray their fans instead of kusimama na fans wao, kukua their voice, because wao wana influence, wanasikika. Hata gava ingesikia what they are saying kupitia wao because wako na influence zaidi, but hiyo haikufanyika, hence wanaangukiwa pale kwa social media. I don't know what you can say, what you have to say about this. Kama wewe ni Mtanzania, kama wewe ni East African citizen like me here, you can comment something. Yeah,